Kwa hiyo video iliyopita tuliacha kitu kimoja, tuliacha tupo kwa tume login sasa kama ile hospitali yetu tuliita Cyber Health Center. Kwa hapa tumekuja, huyu ni admin, kwa hiyo anaweza akaona akaunti zote hapa zilizokuwa possible. Kwa sasa admin akishaingia hapa, kuna vitu vingi anaweza akavifanya. Cha kwanza ambacho anaweza akakifanya, akaja hapa akaangalia kwamba mgonjwa sasa, tuseme tumechukua pointi ambayo mgonjwa amekuja sasa hospitali, mgonjwa ndo amefika. Alipofika pale mgonjwa, tutamuuliza labda hii ni mara yako ya kwanza. Kama hatatuambia, tukachukua namba yake ya simu, atatuandikia hapo. Kama ipo, maana yake hapa itatokea, sababu sisi tuna mgonjwa mmoja, reference imekuwa rahisi. Unaitwa nani? Pengine nani nani, ah, huyu ni mgonjwa mpya obvious. Kwa hiyo tunaenda tunafungua file, kwa sababu mgonjwa mpya tukimwandika tena itakuja itatuletea error. Kwa hiyo tutakuja hapa, labda mgonjwa mpya anaitwa nani? Labda tunasema anaitwa Cheche, alafu labda Mtungi, alafu labda kama na majina matatu, labda Cheche Mtungi alafu John. Alafu hapa sasa clerk anakuwaga na mstari wa watu wengi sana. Kwa kuna muda kwanza kumwambia birthday yako ni uongo. Kwa hiyo unaweza ukaja ukamwambia tu bwana, mimi nina miaka 78. Hapa anakuuliza namba yako ya simu, utamtajia labda 0798. Namba inabidi iwe kama za namba za Tanzania zilivyo za kawaida au namba za nchi yoyote. Okay, kwa hiyo utamwambia, atakuuliza unakaa wapi, pengine labda huyu jamaa anakaa Mikocheni, labda Mikocheni B, Mikocheni A, Mwenge gani. Ukishamtajia ataregister. Kwa hiyo system itaangalia kwenye mfumo kama kuna mtu anaitwa Cheche. Kama hamna mtu anaitwa Cheche itampitisha. Ikishampitisha itaenda katika next phase sasa. Next phase hapa ni kufanyaje? Next phase itakuwa ni ku update information zake. Kwa mfano hapa ukienda kwenye update information kuna vitu vichache muda mwingine ambao sio vya muhimu, lakini sometimes vinaweza vikaprove vina umuhimu. Kwa mfano anaweza kusema huyu mtu blood group yake mwenyewe pengine anaijua, au basic education kama miaka. Sasa ukitaka kumwekea kwenye birthday, pengine hii hata ni siku nyingine unakuja kuupdate huko, sio lazima, lakini inaweza ikawa ni vya muhimu. Kwa hiyo ukishamaliza kuupdate hapo, anaweza kasema labda kuna hospitali nyingine polisi zao bwana, wanaokuja kuona wagonjwa ni watu ambao waliokuwepo kwenye list ya nini, list ya relatives. Kwa hiyo hapa unaweza ukaja ukaadd relatives na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukawa una add relative name kwa mgonjwa, let's say labda huyu Cheche Mtungi ndugu yake ni Chausiku Mtungi, alafu phone number yake labda ni 0684209959. Relationship labda ni spouse na ya spouse. Address pengine wana stay sehemu moja. Kwa ukishaadi hapa, hizi ni zinakuwa ni referential information tu, lakini hazina umuhimu sana, lakini kwenye hospitali nyingine ni key factor, ni key information. Kwa tunaenda sasa katika lengo kuu la mtu kuja hospitali. Mtu anakuja hospitali kwa ajili ya kupata huduma ya afya. Huduma ya afya inapatikanaje? Kuna kitu kinaitwa visit. Kwa hiyo sababu huyu amevisit, tunamtengenezea new visit. New visit hainaga mambo mengi. Cha kwanza inataka visit type, cha pili inataka payment modes. Payment mode ni nini? Payment mode ni kwamba mteja atalipaje? Kwa mfano hospitali yetu sasa hivi Elisha ameconfigure watu wanalipa kwa cash. Visit type zetu pengine ni general. Kwa hiyo hii general ina price yake ya malipo. Pengine labda mtu kuja kufanya general visit ni 5,000 na vitu kama hivyo. Alafu allow referral, pengine huyu mteja ameletwa na gari la ambulance, labda ametokea sehemu nyingine. Kwa hiyo allow referral hapa, baadaye mteja kuna baadhi ya information kwa kutaja au daktari atakuwa anagundua huyu mteja ametokea sehemu fulani. Kwa hiyo ni vizuri ningepata at least profile ya huko alipotoka, nimkumbushe, kwa sababu wagonjwa na mambo mengi, amekuja amezidiwa. Usipomkumbusha baadhi ya taarifa pengine alizitaja pale mwanzoni, huko akaja akazisahau. Sasa hapa ngoja nikuonyeshe hizi visit types zikoje. Kwa hiyo hatutoki kwenye use case yetu, tunamregister nani? Mgonjwa na kumcreatea visit, only that.